Mfano sasa ndo ungepata fursa, labda wewe ni kocha na timu yako imefungwa goli moja, ni dakika 89 mmeweza kuelekea kwenye hatua za penalty, na katika wapigaji penalty huku na Fiston Mayele huku na Moses Phiri, utamuingiza nani ambaye unadhani anaweza kwenda kukupatia hilo goli moja?
Kwanza Fiston Mayele niondolee, huyo sio wa kwangu, huyo yuko Utupolo huko. Mimi nitamuingiza Phiri kwa sababu Phiri ndio wa Simba, huyo Mayele mia ni usu.
Nimekwambia kwa mfano wewe una timu yako, yani achana sasa Simba na Yanga, wewe una timu yako, tunazungumza sasa kisoka hapa. Wewe una timu yako na hiyo timu yako na wachezaji wawili, Fiston Mayele na Moses Phiri.
Mimi nitamchagua Phiri kwa sababu Mayele anakosa kosa penalties tunaona. Mimi nitamchagua Phiri. Siwezi nikamchagua Mayele.
Sasa umemchagua kutokana yuko Simba?
Ndio. Sasa mimi namchaguaje Yanga? Wa Yanga mia ni usu kabisa, siwezi kumchagua kwa chochote kile. Haitowezekana hata siku moja.
Fiston Mayele na Moses Phiri nani zaidi?
Mimi naona Phiri. Sasa sababu ndio yuko, ndio mwaka huu ndio ameingia, na yeye Mayele yuko toka mwaka jana huko Yanga. Kwa hiyo mwenyewe unaona magoli anavyotupia. Kwa hiyo mimi naona Phiri. Mimi siwezi nikamchagua Mayele, nikamsifia Mayele kwa kipi?
Umemsahau Mayele alishawahi kuwalaza na viatu nye.
Sawa, ndio mpira. Hata sisi tulishawahi kuwapiga bao 6 toka mwaka 76, mimi nikiwa na miaka 10 mpaka leo hajarudisha, na miaka 56 sasa hivi. Hebu ipige mahesabu hayo. 76 mpaka leo ni miaka mingapi? Kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida. Mbona nishatupiga 3 mtani jembe na tukarudisha zote 3 kipindi cha pili. Kwa hiyo huo ni mpira kawaida tu.
Sawa, Taifa Stars jana tumeweza kufungwa kwa mabao 2-1. Sisi Taifa Stars tunafeli wapi?
Taifa Stars tunafeli, viongozi wetu wenyewe hawapo vizuri. Viongozi hawapo vizuri katika kuiweka timu kambini. Tuangalie wenzetu huko Ulaya. Timu yani wanaokota okota tu, wanaambia haya nendeni kesho, wiki ijayo mechi. Mnachezaje? Timu wanatakiwa waanze toka shule ya msingi kama wenzetu Ulaya. Ndio vipaji vinaonekana. Warudishe mashindano ya UMISETA, UMITASHUMTA, wataonekana. Lakini kuanza kuchagua chagua hivi Yanga na Simba waokote ndio waende Taifa Stars, tutafungwa kila siku, hatuwezi kwenda mbele. Kama wengine walivyosema, tuanzie chini, tutapanda mpaka juu tutafika. Tuweke academic za michezo, tutafika. Lakini hii kuokota okota, huyu kaonekana, unamuingiza timu ya taifa. Leo kacheza vizuri, kesho anacheza hovyo. Ndio hayo matatizo yanayotuletea sisi.
Na kuna kasumba hii, mara kidogo kocha akatimuliwa, mara kidogo kocha akatimulia. Hii hauoni kama inaweza kuathiri mpira wetu?
Sasa viongozi wenyewe ndio wanaona wao wamemchagua, wamemwona anafaa, mara anaingia huko anaharibu. Ni sawa tu atimuliwe. Hata uko Ulaya si unaona? Kachaguliwa tu amefika, hajakaa vizuri, hajapeleka sijui kombe la dunia, wamemtimua. Basi hivyo vitu vipo kwa makocha, kuchaguliwa na kutimuliwa ni vitu vya kawaida sana.
Sasa una ushauri gani kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kusimamia masuala ya soka? Kitu gani kifanyike ili tuweze kufikia kwenye hatua nzuri sana?
Ni vile vile tu tuanzie chini, watoto wadogo huko shule za msingi, michezo iwepo kama ilivyokwenda kufanya huko Mtwara kwa Majaliwa, UMISETA, yani waanzie huko chini ndio tutapata wachezaji wazuri na wawekwe, wasiharibiwe tena. Kwa vilabu vinavyoharibu mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Akishavuma kidogo amepelekwa huko, akienda huko ameharibu. Watolewe waende nje wakacheze, wakirudi tutawaona tu na tutasonga mbele.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa